Roda. Roda. Roda.
Abe dada.
Mdogo wangu najua nimechoka. Nataka kwenda nipumzike. Niletee vitu. Alafu tuangalie cha kufanya. Nimechoka. Nitie shemeji yako.
Dada amesema anakuja.
Aya, mdogo wangu, wewe nenda kaendelee na kazi zako.
Shemeji, njoo. Dada yako yuko wapi?
Dada yuko.
Sawa. Vipi mke wangu?
Mume wangu poa.
Ah, nimeamka naona hapo umefua. Umedamka mapema sana kufua.
Mume wangu nimewahi sana kuamka. Alafu unajua nguo zilikuwa nyingi.
Ndio. Nakusikiliza mama.
Mume wangu nimekuita.
Ndio.
Nimekuita hapa kulingana na tukio la jana. Mi jana kwa kweli sikuelewa kwa hali uliokuja nayo, alafu ulikuja una hema kama mtu anayekimbizwa. Unajua ni kidogo nilipata pressure kwa siku ya jana kwamba shida imekuwepo wapi, lakini nilipojaribu kukuuliza usiku ukasema umechoka, nikuache upumzike. Ili nikuache kweli upumzike.
Niambie kipenzi, imekwaje?
Yaani nimekuwa kama tulivyopanga. Nikamtoa hapo nikambeza vizuri. Nikampeleka. Aembe tumeweka sehemu tukasimama. Aembe dada, mbona tumesimama? Nini kwa pale? Nikamwambia tulia. Akatokea yule bwana sasa. Mama poa, shikamoo. Marahaba, shikamoo, marahaba. Nikaondoka tena, anambia dada, mbona anaondoka? Hapo akabebelewa juu juu kagunia. Akaanza kupiga makelele huyo. Nani amsaidie? Kikakwenda huko kiishirie mbali.
Wacha atakoma, akafie mbali.
Hata mwana huyo baba sasa. Hajapata mtoto wangu yuko wapi?
Nakwambia leo ndio atanitambua. Ngoja nikitoka nikute mwanangu nimkuta hapa. Nisipomkuta ngoja na hamkuti. Tutaona.
Harakati ya kutumalizia unga.
Tuone atanipeleka wapi.
Atatufanya nini?
Mke wangu, kiukweli jana nilikuwa na rafiki yangu bwana, kutoka zetu kazini huko, ghafla bonge la nyoka
We unasema kweli?
kabisa alikatiza, yani alikatiza kwenye miguu ya rafiki yangu, yani kama vile kimbunga.
Hakufanya maafa huyo nyoka jamani.
Yani sikufichi, yani tulipo, yani kile kitendo kukiona kile pale, ndo nikakimbia mimi mwenyewe sijajua rafiki yangu alipitia njia gani, moja kwa moja mpaka ndo nikafika hapa. Kwa maana sikutaka kabisa hata kuongea na mtu yoyote kulingana na ile hali.
Aisee, mume wangu pole sana. Huyo nyoka hakuleta maafa huko jamani.
Sikuhitaji tena kuongea na mtu, kwanza nitulie Mpaka sasa hivi ninavyoona. Kikweli hali imenichanganya sana mpaka
Basi pole, nashukuru hilo mimi nimelielewa, umenielewa. Unajua nimelala na mawazo, umenielewesha, nimekuelewa. Lakini pia nina swali lingine naomba unieleweshe.
Swali gani tena mke wangu?
Hivi mume wangu mimi tangu nianze kuishi na wewe, hivi tunawezaje kuishi ndani tunafichana vitu jamani? Kiukweli kazi yako sijawahi kujua ni kazi gani. Wewe ni kutoka unaenda, ni kutoka unarudi. Siku zingine unalala huko huko, nikikuuliza unasema nilikuwa kazini. Hivi ni kazi gani ambayo mimi sijui?
Mke wangu, kuna wakati mimi huwa nashindwa kuelewa watu. Hivi ni kwa nini unampa mtu kila kitu, unamhudumia kwa kila kitu, lakini inafikia wakati anakuchokonoa chokonoa tu? Wewe kazi yangu inakuhusu nini?
Natakiwa nijue, si mimi ni mke wako, ni mwili mmoja.
Sasa nisikilize. Wewe hauli hapa nyumbani?
Nakula.
Hauvai hapa nyumbani?
Navaa.
Shemeji akiniomba kitu hapewi?
Anapewa.
Sasa kama unapata vitu kwa wakati, shida inakuwa nini tena?
Shida ni kazi yako. Hivi nitaishije na mtu sijui kazi yake?
Sasa nisikilize nikwambie. Ni mara nyingi nakuonya. Naona sasa kama unataka kunipanda kichwani. Sasa nisikilize. Chagua mawili. Uchague kubaki hapa, usijue chochote kinachoendelea, au ukaondoka. Sihitaji mambo mengi.
Lakini mume wangu unisikilize.
Lakini nini? Lakini nini?
Nisikilize.
Shikamoo baba.
Marhaba.
Habari ya saizi mume wangu?
Nzuri.
Nzuri. Pole na kazi.
Shapoa.
Karibu tupo.
Asante. Asha yuko wapi?
Asha?
Unayemwita sijui yuko wapi?
Asijui mimi ni mlinzi wa sijui. Kwani umeniweka ndani mko mlinzi? Wala hata simjui mimi, hata sijui ameelekea wapi, anajua mwenyewe alikwenda.
Mama Grace. Mbona unataka kuvuruga akili yangu sana?
Nasema hivi hujaniweka humu ndani kwa mlinzi wa sijui.
Mtoto nimeenda nimetoka kazini, nimeenda kazini nikamwacha humu. Sasa hivi narudi mtoto hayupo.
Kama ungemtaka wewe sijui ungeondoka naye. Sijui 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 amekuwa tishio humu ndani.
Lakini baba, huyu si mtoto, labda ameenda kucheza. Mimi sioni haja ya kugombana na mama.
Hivi mwanamke ni roho gani mbaya hivyo wewe?
Wewe baba, habari za sijui nenda kamtafute huko aliko. Tena koma kuniambia habari za sijui. Naomba niache. Usinichafue mimi. Habari za sijui huko huko. Ungemfungisha hata kwenye kashantala ukaondoka naye. Tena koma kabisa kuniletea habari. Sijui sijui amekuwa tishio humu ndani. Hala?
Baba, shikamoo.
Marahaba.
Hivi wewe na wewe mlidhani nitafia kule vichakani? Alafu mkisha niua mtapata faida gani? Mtumie akili. Sasa kama mna nia ya kuniua wewe na wewe, hamtofanikiwa hata siku na moja. Kwanza na wewe mama wewe, ni ulivyo mnafiki wewe mama wewe, unakuwa yani una vichokochoko na mabinti za watu usiowajua. Pata yako ili nionyo, siku nyingine ukirudia na kugeuza kuwa panya.
Hutoamini macho yako. Na wewe, yaani wewe unaonekana yaani kwangu mimi mdogo sana. Basi tuliza huo mdomo na huyu mamako utawaponza. Muone kwanza sura zao.
Huyu ni mwanaume wa namna gani? Mwanaume hataki ujue kazi yake, hataki ujue chochote kile, ni kutoka anaenda anarudi, anaenda anarudi, ukiuliza kazi ni mkali au mimi nimeolewa jamani na jambazi au mwizi mimi bila kujua.
Dada,
Abe mdogo wangu.
Mbona unalalamika?
Mdogo wangu mimi naumia sana. Mimi naishi na shemeji yako, sijawahi kujua kazi anayoifanya. Jana wewe ulimuona hali aliyokuja nayo, ni kama mtu aliyekuwa anakimbizwa, sio alikuwa anakimbizwa, sio alikuwa anamkueje, alikuja anahema ovyo, sio alikuwa anakimbizwa, sio alikuwa anafanyweje, mimi hata sielewi. Nilipojaribu kumuuliza kwa ile jana usiku, mdogo wangu, kwamba umekuweje, amini nina usingizi, niache nilale. Nikamwacha. Asubuhi nimeamka, nimefua, nimemaliza, nikaona ndio fursa ya kumuita niongee naye. Sasa namuuliza, anakuja juu anasema hivi na machaguo mawili, kuendelea kukaa hapa nisifuatilie mambo yake au kuondoka. Sasa tutaishije hivyo mtu hataki kujua kazi yake? Hivi sasa mimi naishije na mtu ambaye kazi yake mimi sijui? Je, kama mimi naishi na mwizi bila kujua, si mwisho wa siku tutakombwa hapa, sisi hatujui kinachoendelea.
Dada, maana nimetoka ndani nimemwacha shemeji amekasirika. Dada.
Abe mdogo wangu.
Vumilia tu.
Mimi mdogo wangu nitavumilia, lakini nakuahidi kiukweli mimi mpaka nitafuatilia kazi yake nijue anatokaga anaenda wapi na kazi anayoifanya, mpaka nitajua.
Sawa dada.
Tutafuatilia tu mdogo wangu, twende pole pole, mimi mpaka nitahakikisha nimejua.
Sawa dada.
Tutafuatilia tu mdogo wangu, na kuahidi nitakupa majibu.
Maswali, ninaweza kukusaidia.
Ah, nisaidie sasa.
Shika hii cheni. Shika. Hiyo cheni ndio itakayokusaidia. Na unatakiwa ukifika nyumbani ufike uitundike kwenye ua la mlangoni, sawa?
Sawa.
Alafu wewe utaingia ndani, utaona mbaya wako ni nani na mzuri ni nani.
Sawa.
Unatakiwa uivae shingoni.
Sasa hivi